Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya Jumanne hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, tarehe ni 12 mwezi huu hapa 11. Karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi asubuhi na mapema nakuletea vichwa hivi hapa vya habari leo Jumanne. Basi ni gazeti hili hapa la Wazi ndio linakuwa liko juu kabisa hapo, wanakuambia siri bilioni 71 ushirikina kutafunwa za bainika. Wanakuambia Freemason wanawake waibuka, wanakuambia waweka mikakati kuwafunika Freemason wanaume. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia binti mbaroni kumsaidia baba yake kubaka, anakuambia nihurumieni na kufa. Pia anakuambia muziki wa Bongo Flava heshima imerudi, anakuambia wawa kwa kisu na askari. Gazeti la Mwanaspoti wanakuambia Yanga wampa Mkwasa silaha hatari, mashine ya mabao, kiungo fundi winga na beki ndani, Mkwasa funguka kila kitu. Mwakalebela anakwambia ni muda tu hapo, anakwambia Yanga yapata katibu mkuu, pia anakwambia James Ampiku Ronaldo hapo, anakwambia Matelena atupia 31 JKU wapi wakipigwa za kutosha. Pia anakwambia FIFA yampiga Malinzi faini ya bilioni 1, anakwambia yamfungia miaka 10. Anakwambia Zahera kaacha msala kwa makocha hawa. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia it's over, Mourinho Kane waipa ubingwa Liverpool. Gazeti la Bingwa wanakwambia FIFA yamfungia Malinzi, yamtaka kulipa faini ya bilioni 1. Wanakwambia Yanga timu mnayo. Anakwambia watajiwa wachezaji watakaowapa kicheko. Anakwambia Balinya Sibomana wafungiwa kazi. Papa Molinga anakwambia Boko huyo Afrika Kusini. Nchimbi Yanga msiuweke. Anakwambia Aussems ashtuka Simba aipotezea tiketi ya ndege akihofia yaliyomkuta kwa Zahera. Katika gazeti la Bingwa ukurasa nyuma anakuambia kumbe wachezaji Bayern hawakumtaka Kovac. Wanakuambia Klopp hataki mchezo, atoa onyo kali kwa wapinzani. Wanakuambia sikia hii kuhusu Ronaldo. Twende katika magazeti ya Hard News sasa, tukutana na gazeti la Nipashe. Wanakuambia Mdee arejea bungeni kwa kishindo, Ndugai amuonya. Wanakuambia mnyukano serikali wapinzani wavutana uchaguzi serikali za mitaa, ACT Wazalendo yatoa ushauri mazito, Dovutwa aibuka, wanaharakati watoa neno. Hapo wanakuambia mbaroni kukutwa na nembo ya tembo, meno ya tembo. Wanakuambia JKCL yaweka mshipa bandia moyo wa mtoto. Haya, katika ukurasa nyuma wanakuambia Aussems yafurahia ugumu ligi kuu, FIFA yamfungia Malinzi miaka 10 ni kwa matumizi mabaya ya fedha za shirikisho hilo, pia atakiwa kulipa faini ya bilioni 1. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia mapya uchaguzi serikali za mitaa, waziri Jafo abadili gia angani, ashangaa wapinzani kuhamisha goli. Anakuambia jaji Warioba asema jambo hili ni zito, ACT yaja na mambo matano ili kushiriki. Anakuambia serikali yapeleka muswada bungeni watoto kupimwa VVU. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Justin Bieber avuruga mitaa na baiskeli. Wanakuambia FIFA yamfungia Malinzi, yampiga faini bilioni 1. Aussems ajipanga kufuta makosa, apania kuwashushia mvua ya mabao JKT Tanzania. Gazeti la Mwananchi wanakuambia simu milioni 30 hatarini kuzimwa ifikapo Disemba 31. Anakuambia ni maswali manne Jafo ageuka tena. Anakuambia utoaji maelekezo mara kadhaa umeibua maswali uchaguzi wa serikali za mitaa, afafanua kauli yake. Anakuambia serikali yafuta mamlaka 36 za maji safi. Anakuambia sembe mihogo vyapandisha mfumuko wa bei. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Pep Guardiola akwepa kitanzi ligi ya England, FIFA yamfungia Malinzi miaka 10. Haya, Gazeti la Habari Leo wanakuambia shirikisho la kisiasa East Africa sasa lanukia, wanakuambia wapinzani waja vingine Jafo ajibu, wanakuambia ruksa kusajili laini zaidi ya moja. Hapa nakwambia mamlaka 36 za maji zafutwa, miji 50 yahamishiwa Ruwaswa, FIFA yamshushia rungu Malinzi. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Guardiola akata tamaa ubingwa, Ebitoke azichapa mbele ya waandishi, FIFA yamshushia rungu Malinzi. Hapa nakwambia Stars yatamba kupata dawa ya Equatorial Guinea. Katika gazeti la Majira wanakwambia hapa CCM kujibu mapigo, ACT yatoa masharti, wanakwambia wanaharakati watoa msimamo vyama vya upinzani kujitoa, ofisi nyingine ya serikali yachomwa. Hapo wanakwambia FIFA yamtia korokoroni Malinzi miaka 10, ahusishwa matumizi mabaya ya fedha. Hapo wanakwambia Dr. Luhango katibu mkuu Yanga mpya. Gazeti la Uhuru wanakuambia mamlaka 36 za maji za shushiwa rungu DAWASA sasa yaongezewa majukumu, upimaji virusi HIV kupitia mate waja, polisi wazima majangili wenye silaha za kivita. Wanakuambia mambo 6 yaliyopaisha CCM uchaguzi serikali za mitaa. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia kwa rekodi hii Stars mzuka kuichapa Equatorial Guinea. Hapo wanakwambia Mkwasa anza nyodo, Yanga yapata katibu mpya. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku njema kabisa ya Jumanne tarehe 12 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Tukutane kesho. Kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe, kama kako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, ulibonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari ushajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema.